Amani ya Kristo iwe nanyi tena. Nashukuru kwa sababu ya siku ya leo, kwani Kristo amenipenda na akanipa nafasi hii nipate kuzungumza na kila mmoja yule atakaye nitazama na kunisikiliza. Ukweli ni kwamba kulingana na maandiko tumekosa mwelekeo, tumekosa mwelekezi, tumekosa, in English we call guardian, teacher. Tumekosa mwongozo kwa sababu hatusomi neno tupate maarifa au hekima ya kulielewa. Tunapoomba hatuombi hekima ya kuelewa neno la Mungu. Tumepotelea kwa kuomba tupate kazi nzuri, biashara yetu ifanikiwe, watoto wetu wafaulu katika masomo yao, magonjwa tuliyo nayo yapone, lakini tumesahau kwamba ni vizuri tena kuomba Roho Mtakatifu apate kutueleweza kuhusu neno la Mungu. Na kwa sababu hiyo hatujui lile andiko tumesoma linamaanisha nini. Mbona ninasema hivi? Kama sasa kuna mahali maandiko yanasema tuambiane dhambi zetu sisi kwa sisi. Kutoka baada ya kuambiana tuombeane. Lakini swali langu ni je, utaambia nani dhambi zenye ulifanya kwenye siri? Asiende kutangaza, asipate nafasi ya kukudharau na kukusumbua sana. Sasa hata atakutenga. Wengi wakijua yale mimi nimefanya, yale we umefanya, utatengwa rafiki yangu. Ndiposa tunafaa kuomba Roho atuongoze jinsi ya kuelewa neno. Yale maandiko tunazungumzia yanapatikana katika kitabu cha James chapter 5 verse 16. Ni Yakobo 5:16 inasema hivi: ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Fikiri tumepatana. Kwa hivyo matatizo tuliyo nayo ni hayo. Tunahitaji kuomba Mungu atupe uelewa au kuunderstand neno lake, ndiposa tujue hivi jinsi ya kuliendea. Huwezi enda huku ukiambia watu maneno yenye umekuwa ukifanya, polisi watakuja kukuchukua, mob justice watakuja kukuchoma, utafukuzwa hata penye unaishi, utatengwa na mke wako na mume wako. Ndiposa tuombeane, tuambiane kwanza. Na yule mtu unaambia siri zako unamwamini kwamba haezi ambia mtu mwingine. Are we worthy? Unaweza hifadhi siri ya mtu rafiki yako usiipeleke nje bila idhini yake? Amani ya Kristo iwe nanyi.